Yo, it's me Bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana ukisubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. Na unajua Trending Biz sisi tunaongelea story ambazo zinazo trend tu na hatuongelei story zingine zozote. Sisi mwamba akisha trend huko tunadili naye, tunaruka naye moja kwa moja. Sasa kuelekea leo ukiwa nami Bin_Yusuf23, unaweza kupita kwenye mitandao yangu ya kijamii na ukaweza kunifollow kupitia Instagram pale, TikTok, kote unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii. Leo tumeamua tuwe na Safety Baby. Nadhani mnamjua MRS Energy ambaye kwa sasa anajiita kama Safety Baby, kitu ambacho walio wengi wamekuwa wakikiwapa shida kuweza kujua, je, vipi kweli anayo au hana? Nadhani mtakuwa tayari mshanielewa kwa wale ambao mnaofuatilia, ikiwa na maana ya kwamba kweli anayo mimba au hana. Ni question mark kwa wengi walio wengi. Hata mimi pia najiuliza swali hilo hilo, kwa sababu kupitia kurasa zake za Instagram aliweza kuposti akiwa na kitumbo, yani mama Kija, alafu akiwa ameandika kwamba mtoto amegonga mara tatu, anasema muda wa mechi umefika. Huku alikuwa ana dance akiwa na tumbo, lakini hakuishia hapo tu. Kupitia Insta story yake aliweza kuposti na kuonyesha akiwa ameweka mguu kwa yupo mwamba hivi ana uchebe, alafu yeye huko ameshika tumbo lake. It means that yupo kama kwenye penzi zito, ndani ya hilo penzi zito ameweza kufanikiwa kupata mtoto, kitu kama hivi. Kwa upande fulani na kwenye kupitia ile video, baada ya mimi kuitizama nikaamua niingie kwenye comment, niangalie comment kupitia ile video. Comment zilikuwa nyingi, wengine wakisema bonge la dada wa bei ya jioni, wengine waki nini, wengine tatizo kijacho anataka awahi kuiona dunia mapema, wengine Febi rafiki yangu, wengine godoro hata na rukaruka. Yani kiufupi kuna ambao walikuwa wanaona kabisa hii ni mimba na kuna wengine ambao wanaona kabisa hii sio mimba. Yani kiufupi, yani kama it's just like kama imeleta question mark na imeleta watu wengi wamekuwa wakiingiwa na wasiwasi, ni nani aliweza kufanikiwa kuuteka moyo wa Safety Baby? Lakini achana na hivyo kuweza kuuteka moyo wake, ni nani aliweza kufanikisha kupandikiza mtoto ndani yake? Na tutegemee kweli mtoto huyo anaweza akaja baada ya miezi kadhaa. Kwa na tukiangalia nyuma, mara ya mwisho kuweza kutoa ngoma ilikuwa ni ngoma yake ya Su na aliweza kuitoa Oktoba 9 kama unakumbuka mwaka jana 2024, yani takriban miezi 8 iliyopita. So unaweza ukaona kama kunataka kuja ka ukweli fulani hivi, alafu kama kunataka kuja hamna ukweli. Na alikuwa akiendelea vizuri kwenye upande wa muziki, kwa sababu kwa wale ambao tuliokuwa tukiendelea kumfuatilia aliweza kutoa ngoma na Chino Kid, lakini pia hakuishia kutoa ngoma na Chino Kid, aliweza kutoa ngoma na Mabantu. So alikuwa anakuja kwa kasi, alikuwa anakuja vizuri. So maybe pengine kwa sababu ni mama kijacho, that's why ameamua kustop kwa sasa hivi, ameamua kukul kwanza kulea mtoto aliyepo tumboni mpaka pale atakapokuja duniani, pengine huenda ndo akaamua kuendeleza na muziki wake kupitia kurasa zake za kijamii. Watu wanamuuliza mara kwa mara, vipi, inakuwaje, mbona kimya, mbona hutoi tena ngoma, kitu kama hivi. Si unajua mtu akishakupa ngoma zake mbili tatu, then unakaa unasema yes, this one, yeah, it's cool. So unakuwa unahitaji more and more and more. That's why wasanii wakubwa wanaweza wakaona mara kwa mara wanaweza kutoa ngoma hapo kwa hapo, hapo kwa hapo, la maybe pengine ni mama kijacho, that's why ndio maana inapelekea kuto kuweza kuachia ngoma, kuto kuweza kuonekana location mbalimbali mara kwa mara, kwa sababu pia ukiachana na masuala ya kutoa ngoma pia ni dancer mzuri tu, na ni umaarufu wake ulianza kupitia dancing na TikTok. So kwa upande wako wewe unahisi anayo au hana? Cause ili mradi tuwepate kuwekana sawa, unaweza ukatudondoshea komenti yako hapo chini katika TNC TZ. Ulikuwa nami Bin_Yusuf23, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.